Na watoto wako tena katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Esta sura ya 3 na ule mstari wa 8 hadi ule mstari wa 12. Nataka tuende taratibu, kuna kitu nataka tujifunze na tuweke kwenye maombi, kwa sababu wanaoshinda ni wale wanaozijua siri za rohoni. Rohoni ukipafahamu, ukapajua, ukapatawala, mwilini ni rahisi na utapata amani katika maisha yako. Biblia inasema, basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi, akampa Hamani bin Hamedata Mwagagi, adui wa Wayahudi, adui ya Wayahudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema adui ya Wayahudi.
Adui ya Wayahudi.
Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vema. Mstari wa 12, Biblia inasema, basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote kwa maakida wa mfalme na mawaliwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu na kila taifa, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake, zikaandikwa kwa jina la mfalme Ahasuero na kutiwa muhuri kwa pete yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ujumbe wetu ni wa ajabu kidogo, wewe hujawahi kusikia, lakini ndio ambao Bwana ameamua ni useme asubuhi ya leo. Ongeza roho asubuhi ya leo. Ujumbe wetu unasema barua ya mabaya. Mwambie mwenzako barua ya mabaya. Mwambie tena barua ya mabaya. Bwana asifiwe sana. Lakini tuongeze andiko. Nataka tuende kwa sababu tutahubiri kidogo, ila nataka tuombe. Kwa nini nimekuja na ujumbe? Nitakwambia kwa nini barua ya mabaya. Biblia inasema kwenye kitabu hiki cha Zaburi sura ya 102 mstari wa 20. Bible inasema hivi, 102 Zaburi na ule mstari wa 20, Biblia inasema, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa, na kuwafungua walioandikiwa kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena mwenzako barua ya mabaya.
Barua ya mabaya.
Unaifahamu barua ya mabaya? Inawezekana uko hapa lakini nyuma yako kuna barua ya mabaya. Inawezekana unatembea lakini kuna barua ya mabaya. Inawezekana unaabudu lakini kuna barua ya mabaya. Nimekuja na ujumbe kwa sababu kwenye harakati zangu za kufanya maombi na maombezi kwa watu wengi sana, ikiwepo sehemu mbalimbali, lakini ikiwepo hapa na wale ambao wanafika ofisini, giza lina siri kubwa sana, na ulimwengu wa roho una siri kubwa sana, na ndio maana unapoona Hali uko nayo, unajitahidi kutoka, unajitahidi ile hali iondoke, lakini inashindikana. Nataka nikwambie sio bure, kuna kitu kinasababisha hiyo hali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Siku moja wakati naombea mtu mmoja, zile nguvu za giza zikasema kwamba huyu mtu toka alipozaliwa tuliandika ujumbe, barua. Tunapozungumza barua maanake ni ujumbe, message. Message maanake ni ujumbe. Message ni Kiingereza, Kiswahili ni ujumbe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sawa sawa na kusema maanake ndani ya barua kuna ujumbe, kuna taarifa. Hakuna barua isiyobeba taarifa. Sasa huyu mtu wakati namwombea, aliyekuwa anafanya mabaya anasema huyu tuliandika toka anazaliwa, maana tulimuona amebeba wakuu kwenye tumbo lake, ni binti. Sasa akasema walipoandika ile barua wakaiweka kwenye chungu, wakasema maneno yao, maana yake wakamfunga kwa ujumbe, pamoja na kwamba ataolewa, lakini nyuma yake kuna barua inasema hautazaa. Pamoja na kwamba atajitahidi kuomba, lakini kuna barua nyuma yake inasema wewe ni tasa. Bwana asifiwe sana. Kuna ujumbe unafuata maisha yako. Kuna watu mko mahali hapa, kuna hali mnazipitia, si kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, bali kuna barua, kuna jumbe hamjazifahamu ambazo wakati mwingine ziliandikwa kwenye maisha yenu. Kila mnapojitahidi ujumbe unasoma, unasema wewe ni wa namna hii. Kila unapojitahidi kutoka kwenye shida, ujumbe unasema wewe utakufa na shida. Unapojaribu kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye ziki, kutoka kwenye umaskini, unasikia ujumbe nyuma unakuja unakwambia wewe huwezi kufanikiwa. Na ndio maana unakuwa ni mtu wa maisha ya aina ile ile, maisha ya design ile ile, mwaka hadi mwaka haubadiliki. Hata kama ukisema unamwabudu Mungu hakuna mabadiliko. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unapoona umemwamini Mungu, unapoona unamtafuta Mungu, unapoona unafunga na kuomba, unapoona bidii zako ni kubwa kwa Mungu, lakini hakuna mabadiliko, jua wazi kwamba hakuna mapenzi ya Mungu ambayo hayataki mtu abadilike. Kila mtu aliyemwamini Yesu, mabadiliko yalitokea. Waliokuwa ni wagonjwa walipona, waliokuwa na tabia mbaya ziliondoka, waliokuwa wamefungwa walifunguliwa. Kazi mojawapo ya Yesu ni kubadilisha mtu maisha yake.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Nataka nikwambie haya maneno ili uwe na hasira ya kuomba, kwa sababu kuna watu wanakuja hapo wanapitia mashida na mateso. Unakuta wameshatiwa moyo na watumishi, wanawaambia haya mateso bwana ni kawaida, na watumishi walipita. Lakini kila siku nasema hakuna shida ambayo haina mwisho kama ni ya Mungu. Kama Mungu ameruhusu kupitia hilo jaribu, hakuna jaribu lisilokuwa na mwisho. Wakorintho wanasema hata Bwana akiwajaribu, lile jaribu hatatengeneza mlango wa kutokea, kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu ujaribiwe zaidi ya imani yako. Lakini angalia namna ambavyo unakuta unapita kwenye mapito, unapita kwenye mateso, mpaka inafika sehemu imani inapoa. Ukiona jaribu limepoza imani, maana yake hilo sio jaribu la Bwana. Jaribu la Bwana unakuwa jasiri, kwa sababu baada ya jaribu unakuwepo tukufu mbele zako. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia tuliyosoma inaeleza kwa habari za taifa la Mungu, walokole hawa. Mtu mmoja aitwaye Hamani, Biblia inasema aliibuka. Ikumbukwe kwamba hawa watu wako utumwani, wako uhamishoni. Akainuka huyu mtu. Alipoinuka na alijua wazi kwamba hawa watu hawatakuwa na mtetezi, hawana mtu wa kuwasaidia. Lakini Daudi anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, Msaada wangu utatoka wapi? Biblia inasema msaada wangu upo katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Hata kama uko utumwani, Bwana ataagiza msaada. Kuna watu wanakutenda mabaya, wanajua kuna kukusaidia, lakini nimekuja nikwambie ya kwamba Mungu huyu huyu tunayemwabudu anaweza kukutetea, anaweza kusimama juu ya maisha yako, anaweza kusimama juu ya teso lako, anaweza kusimama juu ya pito lako. Haleluya! Akainuka mtu huyu akaandika barua, akasema kuna taifa ambalo walifuata utaratibu, akatunga uongo. Biblia inasema shetani ni muongo na ni baba wa uongo. Na ndio maana kila siku nakwambia, kama wanaokusema wanakusema kwa uongo, ni swala la muda. Kama shida ulionayo imeletwa na adui, ni swala la muda. Kama mapito unayopitia yamesababishwa na shetani, ni swala la muda. Wewe la kufanya, ng'ang'ana mbele za Bwana. Hiyo shida hautakufa nayo. Lazima kabla ya kifo chako uone utukufu wa Bwana aliye hai. Sema amen. Biblia inasema wakaandika nyaraka, wakaandika barua kwa uongo. Biblia inasema huyu Hamani alikuwa ni adui wa Wayahudi. Watu wa Mungu tunapoishi, haijalishi umeutafuta uadui hujautafuta, lakini kila mtu kwenye maisha yake yuko adui.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo? Sio kajidanganya, hakuna asiyekuwa na adui. Ukiona huna adui una matatizo. Japokuwa Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, ni sawa kabisa, lakini uadui ni lazima, kwa sababu kuna maadui ambao siku zote nafundisha kuna maadui wa aina hizi. Kuna adui adui, yaani ni adui unayemfahamu ni adui, huyo ni adui mzuri. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu huyo adui akikuletea chakula unaweza ukala.
Huwezi kula.
Sasa kuna adui rafiki, huyo ni mbaya sana, kwa sababu akiweka sumu akakuletea unaweza ukala. Wewe unadhani ni rafiki, kumbe ni adui yako. Sasa Hamani alikuwa ni adui wa Wayahudi, ni adui ya wana wa Mungu akina Mordekai na Esther na kundi zima. Biblia inasema akaandika, akatunga nyaraka za uongo, akaandika barua ya uongo. Watu wa Mungu, kwenye ulimwengu wa roho kuna siri kubwa sana. Kuna watu hapa wachawi wanapokaa vikao wanaanza kujadili na wanaandika ajenda. Kuna ajenda za giza. Ajenda za giza zinasema hautafanikiwa. Ajenda za giza zinasema utakufa maskini. Ajenda za giza zinasema hautaolewa. Ajenda za giza zinasema hautapona. Ajenda za giza zinasema lazima upate mateso. Lakini nimekuja na ajenda ya Bwana asubuhi ya leo. Ajenda ya Bwana ni kwamba lazima utafanikiwa, utainuka, utafika kwenye hatima yako. Hata kama wameandika barua zao, hata kama wakina Hamani wameinuka au wakina Hamani, na ndio kazi ambayo tutaifanya asubuhi ya leo. Tutaingia kwenye maombi, tutaziamuru kila barua zinazosoma vibaya, zinazosoma magonjwa, zinazosoma laana, zinazosoma utasa, zinazosoma mikosi. Hizo barua tutazifuta kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Haitasoma tena barua, hautatazama kama wanavyokutazama katika jina la Yesu. Sema neno kwa jina la Yesu. Halo? Halo?
Nimeshangaa
Hamani akaandika barua
nimeshangaa kule na mimi.
akapeleka kwa kiongozi mkuu ambaye ni Ahasuero, kwamba hao watu wanatakiwa wote wauawe. Na ndio maana Zaburi anasema, Zaburi hii 102 ambayo nimekusomea mstari wa 20, anasema ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Kuna watu wameandikiwa kufa, kifo ambacho sio cha kimungu. Unadhani kila mtu anayekufa anakuwa amekufa kwa sababu ya Mungu? Eh? Wengi wanakufa sio kwa mapenzi ya Mungu.
Nikwambie kitu kimoja kitakachokusaidia. Natakapokuingia kwenye maombi utaona kuna watu kabisa wameandikiwa mabaya. Yaani message inayosomeka kwenye ulimwengu wa roho ni mabaya. Kwenye ulimwengu wa roho ukijitazama moja kwa moja unakuta una barua ambayo inakufuata. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Korinto wa pili sura ya 3 mstari wa 2, Biblia inasema sisi ni barua. Halo. Halo. Barua ya Mungu inasomeka vyema. Barua ya Mungu haina magonjwa, barua ya Mungu haina mikwamo, barua ya Mungu. Nataka tumwambie Mungu asubuhi ya leo, Mungu niandike niwe barua.
Amen.
Halo.
Amen.
Hata majirani wanaonisoma vibaya, hata kwenye familia wanaonisoma vibaya, waanze kunisoma vizuri kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu ugonjwa wako unaweza ukawa barua, shida yako inaweza ikawa barua, unakopitia kunaweza kukawa barua, kwa sababu kila mtu anasoma, kila mtu anasema. Na sasa nataka Bwana aibadilishe hiyo barua ya mabaya iwe barua ya mema. Waliokusoma kwa mabaya waanze kukusoma kwa mema, waliokusema kwa mabaya waanze kukusema kwa mema, waliokutangazia kwa mabaya waanze kukutangazia kwa mema. Na haya ni mapenzi ya Mungu ya kwamba akutoe asubuhi ya leo uanze kusomeka kwa wema, uanze kusomeka kwa wema, uanze kusomeka kwa wema. Na hili neno Bwana amelituma kwa sababu ameona wazi ya kwamba kuna mtu mahali hapa anasomeka vibaya katika familia yao, anasomeka vibaya katika ndoa yake, anasomeka vibaya kwa majirani zake. Bwana amenituma nikwambia ya kwamba ukiomba kwa kuamini, kama wakina Mordekai waliposikia hizo taarifa wakaingia kwenye maombi, wakafunga kwa siku 3, wakaanza kumwambia Mungu, huyo Hamani ambaye anainuka ili sisi tufe, ameinuka ametuandikia nyaraka za mauti. Wakaanza kumwomba Bwana. Biblia inasema siku moja wakiwa kwenye sherehe, mwanamke Esta akawa anaonekana ana furaha. Mfalme Ahasuero akamuuliza, ni nini Malkia? Niambie chochote naweza kukupatia, hata nusu ya ufalme naweza kukupatia. Akasema kuna mtesi mmoja, kuna mtesi mmoja anaitwa Hamani. Hata sisi asubuhi ya leo tutamwambia Bwana, katika hii changamoto kuna mtesi mmoja. Haijalishi huyu mtesi unamfahamu, haijalishi, haijalishi, lakini tutamwambia Bwana, mioyo yetu haina furaha kwa sababu yuko mtesi, yuko mbaya. Watoto wangu wasiishi kwa wema, anayenifanya familia yangu isiwe na amani, anayenifanya isiwe na amani, anayenifanya ndoa yangu isiwe na amani. Utamwambia Bwana, huyu mtesi, huyu mtesi rikabakayabo, lazima huyu mtesi, huyu mtesi, huyu mtesi, lazima ninalo changamoto, lakini nina yuko mtesi, yuko mtesi, yuko mtesi, yuko mtesi. Sema tulete hoja zenye nguvu. Inawezekana umekuja siku ya leo hauelewi, lakini tunalo la kumwambia Bwana ya kwamba yuko mtesi, na mimi nimepewa mamlaka, lazima huyo mtesi tutamshughulikia. Bwana akamwambia mfalme Ahasuero, mimi sina amani, maana mimi na watu wangu, nyumba yangu tumeandikiwa kufa, tumeandikiwa kufa, na mtesi wetu mkubwa ni Hamani, ni Hamani, ni Hamani. Ameandika nyaraka ya kwamba maliza, wameandika nyaraka ya kwamba sitapata watoto, ya kwamba nitaishia kupanga. Wameandika nyaraka ya kwamba watakuwa machokora, wameandika nyaraka za mabaya. Lakini Bwana, siku ya leo nataka unitokee. Esta akamwambia Ahasuero, na sisi Ahasuero asubuhi ya leo ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, yeye aliyetoka mbinguni kwa njia ya Yesu Kristo akamtuma duniani ili kila anayemwamini asiweze kupotea, bali awe na uzima wa milele. Na mimi nataka nikwambie, mtoto wa Mungu, tunalo jambo la kumweleza Mungu wetu. Nasikia roho ya maombi inaniambia tumweleze Mungu wetu, atakutoa. Hizo barua zao hazitafanikiwa, hizo barua zao hazitafanikiwa.
Shujaa Malkia akaleta zile nyaraka, zile nyaraka zikafutwa. Yale aliyoyapanga Hamani, mabaya aliyoyapanga yakamgeukia, wakamtundika yeye na watoto wake, wakamtundika yeye na mke wake. Nami nataka nikwambie, aliyekuchimbia shimo atadumbukia mwenyewe. Anayesubiri aibu yake ataiona heshima yako, atauona uhai wako. Anayesubiri huzuni wako ataiona furaha yako. Pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya kukuwezesha, pokea nguvu ya kukuwezesha, nguvu ya kukuwezesha, pokea nguvu ya kukuwezesha, pokea nguvu ya kukuwezesha, pokea nguvu ya kukuwezesha. Kuna watu mahali hapa ninapozungumza, naona siku ya leo Bwana anawanyanyua, Bwana anawanyanyua, anawatoa kwenye aibu, anawaleta kwenye heshima, anawatoa kwenye kudharauliwa, anawaleta kwenye heshima. Ni mapenzi ya Bwana na Bwana.
Zile barua za kimungu, zile barua za kimungu kusomeka. Ulikuwa usomeki, utasomeka sasa. Kope nguvu ya kuomba ni wakati wa kutoka, ni wakati. Ora wakata, ori makata, ora wakata, ori makata, ori makata, ori makata, ora wakata, rimakata, ibadosa, ibadosa, rekaita, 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 makata, yamakata, yamakata, yakarabasa, yamakarabosa, yakarabasaka, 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 yakataka, yakataka, yabosaka, yakata. Rikataka parabosa, rikamandorobosa, rimakataka, rimakami, ongeza maombi, tamka, tamka, ni wakati wako, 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 ni wakati wako. It is your time. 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 Shaka, Ribaka, Rikaba, Rikaba, Yaba, Saka, Reboka, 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 Yaka, Yamata, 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 Yabosa, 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 Ribaka, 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 Yamata, Chakata, Rimakata, Yamasuta, Rikamadorosa, Rima Sakarabakuliba, Rima Kandarabakuliba. Nasema hautabaki hapo ulipo, hautabaki hapo ulipo. Kuna watu mmezuiliwa kwa muda mrefu, hatima zenu zimezuiliwa, maendeleo yenu yamezuiliwa, mipango yenu imezuiliwa. Bwana anasema hiyo mipango yako itaanza kutembea, itaanza kutembea, itaanza kutembea, itaanza kumove, itaanza kumove katika jina la Yesu. Kama una jambo lako kulingana na ujumbe wa leo, chukua sadaka yako, njoo upige magoti mbele za Bwana, anza kusema kama kuna jambo unalijua njoo mbele za Bwana upige magoti, anza kusema jambo, anza kutamkia jambo. Rimakatabusa rikamabababusa rikamabababusa rikababa. Hilo jambo lazima litendeke, hilo jambo lazima litokee, hilo jambo lazima litokee. Hey, ribobobobobosa. Tamka, tamka, inawezekana, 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 inawezekana. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yaliyoshindikana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kwa jina la Yesu, tamka, tamka. Ni wakati wako sasa. It is your time now. Ni wakati wako sasa.
Nyosha mikono yako juu. Kuna watu Mungu anawatoa. Rima katarabusa. Nyosha vizuri juu. Kuna watu wanatoka.
Barua za mabaya zilizokuwa zinasomeka zinafutika,
Zinafutwa. Zinafutwa. Zinafutwa.
Zinafutwa, zifutike. Hizo barua za mauti, hizo barua za mikwamo, hizo barua za kutokusonga, hizo barua za kubaki pale pale, nasema Bwana anazifuta kila kushikilia ili usitoke katika hiyo hali. Hiyo nguvu itoke, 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 itoke. Hiyo nguvu
Inayokushikilia. Inayokushikilia. Inayokushikilia.
Kwa jina la Yesu, rikamandorosa, kwa jina la Yesu.
Kaa chini kidogo. Kaa kwenye upo. Mungu wetu ni Mungu. Yale maombi.
Wewe ni Mungu
Wetu.
ni Mungu unaye.
Oima wewe, wewe Bwana wetu,
Ni Mungu ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe Bwana ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana. Imba wewe, ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza Baba, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Baba, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, kuanzia sasa sitasomeka kwenye mateso, nitasomeka kwenye mema. Na kuanzia sasa
Barua yangu ikasome, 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 ikasome kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naomba niseme huyu mama yuko, huyu mama, huyu mama. Huyu. Ya vyote
Sifike
kitini pako jina hili manukato wewe
Mama, Mungu anataka kusaidie. Sikize kwanza kidogo. Una mambo mengi mazuri sana maishani mwako. Una vitu vingi vizuri, lakini shetani amezuia, kazuia kila sehemu, kazuia uchumi, kazuia uchumi, kazuia kila kitu. Hakuna kitu kinachofanikiwa. Na una mipango mingi sana, na usingetakiwa uwe hivi, ungekuwa mbali sana. Lakini kuna roho imekuja, rejection spirit, roho ya kukataliwa from pala. Ulikuwa na mali, lakini naona mali kama zimenanili. Wakati naomba, naona Mungu ananipeleka kwenye ulimwengu wa roho. Si kawaida yangu kusema, lakini nikasema siwezi kuzuia, lazima niseme. Lakini ili ujue kwamba Mungu ndiye aliyesema. Bwana anasema kuanzia sasa, muda unaosema, muda unaosema, na kabla ya mwezi ukuisha, unaenda kuona utukufu wa Mungu. Unaenda kuona Mungu kitu anatenda. Unaenda kuona kitu Mungu anafanya. Na Mungu anaenda kuonekana. Kila vinavyokushikilia. Naona kila unachofanya hakifanikiwi. Yaani una struggle wakati usingetakiwa kwa mtu wa kustruggle. Na struggle. Yesu akusaidie. Mama, unafanya kazi gani? Hauna kazi. Umetoka wapi? Wapi? Madale. Simama juu. Nyosha mikono yako. Mbona unalia sana?
Yaani maisha yangu sivyo kweli kama babu alivyosema, hayakuwa hivi.
Yalikuwaje mwanzo?
Nilikuwa na hela, sina hata kitu. Mtoto wangu ambaye sasa ananiumiza, mwanangu wa kwanza anarudishwa shule siku zote, huyo wa pili naye yani anarudishwa mpaka yani wanataka kufikia ile kusema wavuke, utashangaa mtoto karudi. Yaani kwa kweli hata nilivyokusikia kwenye ile hadithi ya nani, nikasema nitakutafuta. Kweli kabisa naamini Mungu mdogo wangu yupo naye yuko huko Tanga, yani anauza vitu vyake haviendi, hakuna hata kinachoenda kwetu kule baba.
Ndio. Ulikuwa unafanya nini?
Mimi nilikuwa nimfanya biashara na mume wangu alikuwa ni mfanya biashara. Tulikuja kupoteza hela zote baba, yani zote, hatuna hela, nyumba yetu hatujamaliza, magari yetu ya kwetu mengine mpaka tukauza, lipo tu hapo lingine tu, yani anasimama tu, hatuna hata mtoko ule wa kusema kwamba unaweza leo ukafanya kitu gani, hakuna baba.
Nyosha mikono yako juu. Kila roho iliyotumwa kwenye uchumi wao, kila roho iliyotumwa kwenye uchumi wa mama huyu pamoja na mume wake, roho ya kufilisi, roho ya kupoteza, Bwana unaiondoa leo katika jina la Yesu. Funguka, funguka, funguka. Uchumi wako kuanzia sasa, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu. Be free, be free, be free. The mighty name of Jesus Christ. Nataka mbele ya madhabahu ya Bwana Yesu akaonekane kuanzia muda huu ninaosema. Bwana, kila kilichozuia kitafuta kwenye ulimwengu wa roho, inakitafuta kwenye ulimwengu wa roho, inakitafuta kwenye ulimwengu wa roho, nakitafuta anayemeza mali. Biblia inasema amemeza mali, lakini naye atazitapika. Nami nasema Bwana, wewe uliyemeza mali, tumbo lililomeza mali, tumbo lililomeza uchumi, tumbo lililomeza biashara, toka kwa jina la Yesu. Naangusha hiyo tumbo, litoke, liachilie kwa jina la Yesu. Mikono yako kuanzia sasa imiliki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea fadhila za Bwana katika jina la Yesu. Watu ambao wanaweza kukusaidia Mungu akuinulie na walete unao, lakini kuna namna wanavyozuiliwa. Yesu awavute huko walipo kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea neema. Amen. Ondoka. Wewe uketiye juu
Ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako
Aponywe, awekwe huru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mkono wako Bwana usioshindwa utembee pamoja nao, ukafungua kila mmoja kwa mamlaka ya jina. Vizuizi na uzito utoke kwa jina la Yesu aliye hai. Sante Bwana, sante Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.